Hal yajuzu lilhaidhi dhikrullahi, je, inafaa kwa mwanamke ambaye yupo hedhini kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala? Haya ndiyo maudhui ambayo tunaanza nayo katika siku yetu ya leo. Yajuzu lilhaidhi, inafaa kwa wale wanawake ambao watakuwa hedhini, wanufasai, na wale wanawake ambao watakuwa wapo kwenye damu ya uzazi, dhikrullahi, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Biitifaqi almadhahib alfiqhiyati alarbaa, haya ni makubaliano ya madhehebu ya fiqhi aina nne. Nenda kwenye kitabu Mawahibul Jalili, kitabu nambari 1 ukurasa 375, wa fil Majmu'i linnawawi, kitabu nambari 2 ukurasa 357, wa fil Ummi lishafi'i, kitabu nambari 1 ukurasa 171. Al-adillatu, tuangalie dalili. Wametegemea nini maulama kusema ya kwamba mwanamke anapokuwa yupo ndani ya damu ya hedhi au yupo ndani ya damu ya uzazi anafaa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala? Tuangalie dalili mina sunna, kutokamana na muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qaulu nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kauli ya Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, li Aisha radhiyallahu anha wa hiya haid, kumwambia mke wake Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee mama huyu, hali ya kuwa mama Aisha akiwa ndani ya damu ya hedhi. Wakati huo Mtume anamwambia maneno haya mke wake Aisha, walikuwa wamekwenda pamoja katika kuitekeleza ibada ya hija. Mama huyu akaweza kupata hedhi akiwa katika ibada ya hija. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia mke wake, if'ali ma yaf'alu alhaju, fanya kila kitu ambacho anastahiki kukifanya yule ambaye anatakiwa kuhiji, ghaira alla tatufi bilbaiti, isipokuwa usijaribu kuzunguka Alkaaba. Nafikiri kila mmoja anafahamu ya kwamba kuna kuizunguka ile Alkaaba kwa wale mahujaji, huwa wanazunguka wakisema nini? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Huwa wanaizunguka ile Kaaba. Sasa anamwambia mke wake, maadamu uko ndani ya damu ya hedhi, fanya kila ambacho kinastahiki kufanywa na yule ambaye anayehiji, isipokuwa usijaribu kuizunguka Al-Kaaba hata tatuhuri, mpaka utaharike, mpaka damu yako ifanye nini? Ikatike, usafishike, uoge, ndiyo utakuja kuizunguka nini? Al-Kaaba. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 1650. Wajhu dalala, tuangalie muongozo wa dalili katika haya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, lam yastathna min jami'i manasiki lhaji illa tawaf, hakuvua katika mambo ya ibada ya hija isipokuwa jambo peke yake la kuizunguka Al-Kaaba. Akamwambia mke wake, fanya yote yanayostahiki kufanywa na mwenye kuhiji, lakini isipokuwa kuizunguka Kaaba. Ufanye nini? Uliache jambo hilo mpaka ufanye nini? Utaharike, kisha ndo utakuja kuizunguka nini? Al-Kaaba. Wa a'malul hajj, na zile amali ambazo zinafanywa katika ibada ya hija, mushtamilatun ala dhikrin, ndani yake kimeenea kitu kinachoitwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa yule ambaye aliyebahatika kwenda hija, akiwa kwenye ile ibada ya hija, ndani yake huwa kuna kumtaja nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa talbiyatin, na vile vile kuileta ile talbia, labbaik allahumma labbaik mpaka mwisho. Wa duain, vile vile ambaye yuko ndani ya ibada ya hija analeta dua mbali mbali, huwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Walam tumna'i alhaidhu min shay'in min dhalika, na wala hajakatazwa mwanamke ambaye yuko hedhini kuyafanya hayo, isipokuwa amekatazwa nini? Amekatazwa akiwa hedhini hafai kuizunguka ile Alkaaba, yani kutufu Alkaaba. Kwa maana hiyo, ikiwa hakukatazwa kuyafanya yale ambayo yanastahiki kuyafanya yule ambaye yuko safi katika wanawake, kama mfano katika masala ya dua, talbia, dhikri, ina maana kwa mwanamke huyu pia akiwa hedhini kinyume na ibada ya hija anafaa kumtaja nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda kwenye kitabu kinachoitwa Fathul Bari Libni Hajar al-Asqalani, kitabu nambari 1 ukurasa 407, hayo maneno utakwenda kuyapata. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, na kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye, yadhkuru llaha, akimtaja Mwenyezi Mungu, ala kulli ahyanihi, katika kila hali anayokuwa nayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa haachi kumtaja Allah jalla fi ula katika kila wakati na katika kila hali aliyokuwa nayo, haachi kumtaja Allah. Hii ni hadithi ambayo imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 373. Wajhu dalala, tuangalie mwongozo wa dalili. Umumu qauliha, kuenea neno hili la mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, ala kulli ahyanihi, ya kwamba Mtume alikuwa akimtaja Allah katika kila wakati na katika kila hali. Wa min dhalika, na miongoni mwa hayo, halul janabati, Mtume alikuwa pia akimtaja Allah akiwa ndani ya hali ya janaba. Leo watu wanaogopa kumtaja Allah wakiwa kwenye nini? Aljanaba. Janaba ya jamaa ni mwanamume anapokutana na mke wake huwa linapatikaniwa nini pale? Janaba. Iwe kamwaga manii asimwage manii, lakini maadamu vimekutana vitairio viwili ama tupu mbili, basi moja kwa moja huwa mtu pale kapata janaba. Kwa hiyo wakati huo mtu anafaa kumtaja nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wayuqasu alaiha, na inakisiwa katika hilo janaba alhaidhu wan nifas, ya kwamba pia mwanamke akiwa hedhini au akiwa kwenye damu ya uzazi anafaa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni masala ilmiya, kila mmoja anatakiwa ayafanyie kazi insha Allahu ta'ala.